Kuna vita kubwa ya ubingwa msimu huu, Yanga ikiwa imepania kuzima ufalme wa Simba, na katika kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa na morali ya mastaa wao inaendelea kuwa juu, mabosi wameamua kugawa milioni ya fedha. Nikukumbushe, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia unaweza kutana na notification ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent Online TV, lakini pia usisahau kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Naam, tunaambiwa kisa Simba, Yanga yagawa mamilioni. Yanga iliyokuwa uwanjani juzi usiku kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mafunzo kwenye uwanja wa Azam Complex kupitia matajiri wake GSM wamepiga bao Simba ama wamepiga bao Simba kwa kutumia fedha ndefu katika kutoa posho kwa wachezaji kupitia mechi zao. Katika mechi 18 Yanga ilizocheza hadi sasa, mastaa wa timu hiyo wamevuta mzigo wa maana kwa mgao uliogusa duru la kwanza ilijumuishwa mechi 12 iliyoshinda na nyingine tatu za duru la pili, lakini pia mechi tatu tu ambazo mastaa hao wa Jangwani hawakuvuna fedha baada ya kulazimishwa sare na Simba na Mungo na Mbeya City. Habari za ndani kutoka Yanga ni kwamba kila mechi moja mabosi wa Yanga huwapa wachezaji shilingi milioni 15, na kwa mechi hizo 12 za duru la kwanza ama mzunguko wa kwanza walikomba jumla ya shilingi milioni 180, japo mechi za kimkakati dhidi ya Azam, Coastal Union, KMC na Mtibwa Sugar wachezaji walipewa shilingi milioni 30 kwa kila mchezo. Katika duru la pili ambalo Yanga imecheza mechi tatu dhidi ya Kagera Sugar, Geita Gold na KMC, ambapo mzigo uliongezwa kutoka 15 na kuwa 20 milioni, huku ule wa KMC ukipanda hadi 30 milioni. Sasa jumla ya fedha zote ukizichanganya hesabu katika mechi 15 ilizoshinda Yanga kati ya 18 iliyocheza hadi sasa inaonyesha kuwa mastaa wa Yanga wamelamba zaidi ya shilingi milioni 300. Sasa Yanga ikiwa na hivyo, watetezi wa ligi hiyo Simba wenyewe nao imekuwa na utamaduni wa kugawa mkwanja kwa mastaa wao kila mechi moja wanayoshinda, ambao ni shilingi milioni 20, na katika duru la kwanza imecheza mechi 15 na kushinda 9, ikiwa na maana wachezaji walivuta shilingi milioni 180. Katika duru la pili Simba imecheza mechi mbili tu dhidi ya Biashara United na Dodoma Jiji na mastaa wake kuvuna shilingi milioni 40 ambazo zikijumlishwa na zile za duru la kwanza, maana yake wamekomba shilingi milioni 220 hadi sasa. Huku ikiwa na kiporo kimoja na Polisi Tanzania, ambapo kama itashinda itawafanya mifuko yao itune na kufikisha shilingi milioni 240, wakifukuzia Yanga kwa mbali sana. Imekuwa ni desturi katika mechi ya Kariakoo Derby kiwango cha bonus na posho kuwa juu kulinganisha na mechi nyingine. Hivyo kama kina Fiston Mayele na wenzake watafanya kweli kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, basi huenda wakabeba mzigo wa maana. Katika mechi hiyo ya Ngao ya Jamii, mastaa wa Yanga walipewa zaidi ya shilingi milioni 300, kitu ambacho wenyewe kwenye pambano lao lijalo la Aprili 30 mambo yanaweza kuongezeka, kwani ndio mechi inayoshikilia hatima ya ubingwa kwa timu hiyo msimu huu. Kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa aliwahi kukaririwa na kusema kuwa siwezi kusema ni kiasi gani, lakini wachezaji huwa wanapata bonus kwenye kila mchezo ambao wanashinda kuwapa morali. Unaona eh? Haya bwana, sawa. Hii ni Talent Online TV. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mimi sina la ziada. Bye bye.